Leo hii nataka tuangalie uhusiano wa uwezo wa nafsi au nguvu ya nafsi yako wewe na mafuriko ya baraka za Mungu. Kuna mambo mawili ambayo nataka tuyahusianishe. Ni nguvu yako ya nafsi kwa upande mmoja, lakini upande wa pili ni yale mafuriko ya baraka za Mungu. Tuangalie sasa hapo uhusiano wake vile unavyokuwa. Sasa tumesema kwamba Mungu ameahidi baraka za mafuriko kwa waamini ambao ni waaminifu. Ni waaminifu kutoa zaka, ni waaminifu kutoa sadaka, lakini watu hawa ni waaminifu katika maeneo mengine pia ya uhusiano wao na Mungu. Mungu anaachilia baraka za mafuriko ambazo amesema kwa Kiingereza ni overflow blessings. Lakini sasa kuna kitu ambacho ninataka tukitafakari kwa pamoja kuhusiana na tabia ya huyu Mungu. Tunapochunguza maandiko tunagundua kwamba Mungu hakuna kitu anachokifanya kwa hasara.
Yes.
Hello?
Amina.
Hakuna kitu ambacho Mungu anakifanya kwa hasara. Kila anachokifanya anakifanya kikiwa kina kusudi maalum. Sasa kama ni kwa habari za uchumi, Mungu ni mwanauchumi makini kuliko mwanauchumi yoyote unayemfahamu hapa duniani.
Amen.
Kwa hiyo ahadi hii ya kumwagiwa baraka na baraka hizo zikawa ni zenye mafuriko, anaposema kwamba nitawamwagia baraka, nitawamwagia nini? Hata isiwepo nafasi ya kuweka au la. Baraka za mafuriko. Lakini baraka hizi ni calculated. These are calculated blessings. Yaani ni baraka ambazo Mungu ana mahesabu nazo. Ni mafuriko kweli, lakini mafuriko yale, yani zile overflow, kama ingekuwa ni moya maji, una chombo unamwagia maji, maji yanajaa kwenye chombo hicho, alafu yanafurika yanamwagika nje ya chombo kile. Lakini Mungu ana mahesabu na hayo maji yanayomwagika nje ya hicho chombo. Nilisema kwamba baraka ambazo zinaachiwa ni za mafuriko kwa sababu Mungu anataka kwamba mafuriko yale yanufaishe ufalme wake. Mafuriko hayo yananufaisha ujenzi wa ufalme wake, uimarishaji wa ufalme wake, ustawi wa ufalme wake, kuenea kwa ufalme wake. Ndiyo lengo la hayo mafuriko. Sasa nataka tujifunze jambo hili kupitia kisa cha talanta, ule mfano wa talanta ambao Bwana Yesu aliutoa katika Mathayo sura ile ya 25. Tutasoma ule mstari wa 14 mpaka 30. Anasema hivi: maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida.
Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta moja, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atafanywa nini? Atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Mfano huu wa talanta ni mfano ambao unajulikana sana, na tafsiri ya kawaida ya mfano huu hasa hasa kwenye ile neno talanta. Talanta kuna wengine wanatafsiri kama vipawa au karama, lakini inatafsiriwa kama uwezo, inatafsiriwa kama fursa, inatafsiriwa kama kila ambacho umepewa, hata nafasi. Unaweza kuwa na nafasi ya cheo, unaweza kuwa na fursa mbalimbali na nini. Sasa hayo yote au rasilimali. Hebu nianze tena, kama unaandika hiyo orodha unaweza kaandika. Inatafsiriwa kama uwezo, yani uwezo wetu, uwezo wako wewe mwamini. Inatafsiriwa kama wakati, inatafsiriwa kama rasilimali, inatafsiriwa kama nafasi ya kumtumikia Mungu tukiwa hapa duniani. Sasa hiyo ni namna ya kawaida ambayo hasa ndiyo inayojulikana zaidi. Lakini leo hii nina tafsiri yangu ambayo nimeboresha kidogo kwa ajili ya muktadha wa somo letu, vile ambavyo Mungu anaachilia baraka za mafuriko kwa waamini. Na mtazamo wangu ninavyotazama katika kutafsiri hasa hasa mambo mawili au maneno mawili au vitu viwili. Kwanza ni hizo talanta, alafu namba mbili uwezo. Sasa neno talanta kwanza tunatakiwa tufahamu kwamba ni neno ambalo lina, yani ni kipimo. Ni kama ambavyo unaweza kuuliza kwamba umepewa shilingi ngapi? Nimepewa shilingi milioni 1. Kwa hiyo ni kipimo tu kinachoonyesha kwamba umepewa kitu fulani kwa kiwango gani. Na tuko pamoja? Lakini maandiko ambayo tunasoma hapa yanasema kwamba huyu bwana ambaye alikuwa ni tajiri anayemiliki watumwa, alipokuwa anasafiri, tena safari yake inaonekana kwamba ilikuwa ni siku nyingi, maana alisafiri, alafu naambiwa kwamba baada ya siku nyingi ndipo akarudi na akataka hesabu. Tunaambiwa kwamba aliweka kwao mali zake. Limetumika neno mali pale, si ndio? Labda turudie kusoma. Kwenye ule mstari wa 14. Kwa maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Kwa neno talanta linatafsiri kiwango cha mali kila mmoja alichopewa. Mali hizo sasa, kwa tafsiri ya leo, kama tungetafsiri kwa maana ya fedha au pesa, tungesema labda mwingine alipewa milioni 10, mwingine alipewa milioni 5, mwingine alipewa milioni 2, yani walipewa kiasi tofauti tofauti cha mali au pesa. Lakini tofauti zile ambazo alizitumia huyu bosi kuwagawia, zilitokana na alivyojua uwezo wao. Uwezo. Kwa hiyo kuna suala la mali au kiwango cha mali ambacho huyu boss, huyu bwana mkubwa anaamua kumkadiria kila mmoja. Kigezo alichokitumia ni uwezo wao. Sasa katika muktadha huo ninapohusianisha na somo ambalo tumejifunza la baraka za mafuriko kwetu sisi waamini tunaokuwa waaminifu kutoa zaka na dhabihu kama ambavyo tumesoma kwenye hiyo Malaki sura ya 3 huo mstari wa 10 mpaka wa 12. Ninatafsiri kwamba mali ambazo huyu bosi aliwagawia watumwa wake ninazifananisha na hizo baraka ambazo Mungu anaziachia. Ninafananisha na baraka ambazo Mungu anaziachia kwa watoto wake. Ina maana kiwango cha Mungu kuachia baraka zake kwako wewe na kwa yule na kwa yule kitategemeana na uwezo ambao anauona wewe unao. Kuna vigezo ambavyo Mungu atavitumia ili aweze kuamua aachie baraka kiasi gani. Kwa sababu katika ulimwengu huu wa anguko na katika miili hii ya anguko na katika maisha haya kwa ujumla ya dunia ya anguko, hata kama tunazungumza habari za baraka au mafanikio, tujue kwamba ni mafanikio ambayo yana mchanganyiko na nini? Na changamoto ndani yake. Kwa hiyo hizi baraka za mafuriko zinaweza zikageuka kuwa ni mzigo wa kumlemea mtu au hata kumuua mtu. Hello. Hizi ambazo tunaweza kusema ni baraka Mungu anaachilia, kama ni pesa, utajiri, kama ni vyeo, kama ni influence, vitu kama hivyo ambavyo tukatafsiri kama ni baraka kwamba Mungu ameziachilia kwa mtu wake. Baraka hizo zinaweza zikageuka kuwa balaa badala ya baraka, endapo mpokeaji atakuwa hana uwezo wa kustahimili vishindo vyake, changamoto zake. Maana mafanikio yanaambatana na vishindo vya nini? Vya changamoto ambazo unatakiwa uwe na uwezo wa kustahimili. Halo. Bwana Yesu atusaidie kuelewa haya. Nazungumza habari za nini? Tunahusianisha uwezo wa nafsi na viwango vya baraka za Mungu ambazo anaziachilia kwa waamini wake. Si ndio somo letu eh? Uhusiano wa nguvu au uwezo wa nafsi yako wewe mwamini na mafanikio na mafuriko ya baraka za Mungu, mafuriko ya baraka za Mungu. Hoja ambayo ninataka kuijenga hapa ni kwamba Mungu hawezi kuachilia baraka kwako ambazo hauna uwezo wa kuzihandle. Mungu hawezi kuachilia viwango vikubwa vya mafanikio ambavyo hauna uwezo wa kuvihandle, kuvimudu. Hauwezi, haumudu. Unaweza ukawa ni Mkristo mzuri kabisa, unayejiepusha na dhambi na uhusiano wako na Mungu ni mzuri, ukawa ni mwombaji mcha Mungu kabisa, umejiepusha na dhambi hivyo, lakini bado ukawa nafsi yako ikawa bado ni weak, nafsi yako ikawa bado ni dhaifu, haina uwezo wa kuhimili viwango fulani vya mafanikio. Bwana Yesu atusaidie. Sasa uwezo ambao unaangaliwa sana wa mwamini ni uwezo wake wa utu wa ndani. Na tunaposema utu wa ndani, maana yake ni roho yako na nafsi yako. Uwezo wako wa utu wa ndani Una maana ya hali yako ya kiroho na kinafsi. Na unaposema nafsi, tuna maana ya akili yako, tuna maana ya utashi wako, tuna maana ya hisia zako. Na kuna uhusiano mkubwa sana kati ya roho na nafsi yako. Ni ngumu kutenganisha moja kwa moja, kwa sababu kimoja huwa kinaathiri kingine. Ila leo nataka tufanye uchambuzi kidogo wa nguvu ya nafsi. Jamaa, tuko pamoja? Nguvu ya nafsi au uwezo wa nafsi. Nataka tufanye uchambuzi kidogo hapo. Tukisoma waraka wa tatu wa Mtume Yohana, nitasoma mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo anaanza huu waraka au barua kwa huyu mzee Gayo, anamtakia mafanikio huyu mzee Gayo. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ina maana kwa mujibu wa mstari huu wa pili, mafanikio ambayo Yohana anamtakia Gayo katika mambo yote ni mafanikio ambayo yanapaswa yaendane na mafanikio ya roho yake. Na maana kuna uhusiano pale, kuna uwiano fulani ambao tunauona tunaposoma huo mstari wa pili. Sema, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Lakini sasa neno roho pale ukisoma Biblia za Kiingereza sio spirit, ila ni soul. Soul kwa Kiswahili ni nafsi. Kwa hiyo andiko hili au mstari huu tunaweza tukasema hivi, Yohana alikuwa anamwandikia Gayo kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile nafsi yako ifanikiwavyo. Kama vile nafsi yako ifanikiwavyo. Ina maana alichokuwa anakimaanisha hapa Yohana ni mafanikio katika nafsi yake ambayo ina maana ya akili zake, utashi wake na hisia zake. Kwa mafanikio katika maeneo hayo ya akili, utashi na hisia yana uhusiano mkubwa na mafanikio kwenye maeneo mengine ya maisha yake huyu Gayo au maisha yake mwamini. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa kitu ambacho nataka tukichambue hapa ni kama ninarudia uchambuzi ambao tumewahi kufanya ni miaka si miwili si mitatu iliyopita, na wakati ambapo nilifundisha habari za akili ya pesa. Wangapi wanakumbuka? Nifundisha, nichambua kwa habari za akili ya pesa. Anayekumbuka somo hilo, akili ya pesa, na nikachambua zile QQ zile. Ni mwaka juzi. Okay. Sasa ninataka turudie sasa, ni kama tuna summarize hapo na hapo, maana yake tunapoichambua nafsi ya mwanadamu na components zake, hapo maana yake ndipo tunaangalia huo uwezo wake kustahimili baraka anazoziomba. Unaweza kuwa unaomba baraka ambazo Mungu kwa huruma zake hawezi kuzitia kwako, maana anajua zitakuwa, halafu hazitanufaisha ufalme wa Mungu. Kwenye mahesabu ya Mungu anaona itakuwa ni hasara. Kule Chunya ni Dodoma nilisoma na mchungaji mmoja wa kutoka Chunya. Tulikuwa kabisa darasa moja. Sasa niliona tu maisha yake mbona ni ya kawaida sana, na mimi kwenye mentality yangu, yani kwenye ufahamu wangu nilikuwa najua Chunya ni mahali kwenye utajiri sana. Kwa nijua kwamba hata makanisa na wachungaji wanaotokea Chunya watakuwa wako vizuri. Kwa nini? Wana washirika wanaochimba dhahabu.
Nilikuwa najua kwamba dhahabu ni pesa, pesa nyingi. Sasa nikasema, mchungaji, rafiki yangu vipi? Mbona naona maisha yako kutoka nawe kama mhangaikaji fulani hivi? Wewe kule kwenu kuchunya kule kuna nani kule? Ndio kuna migodi ya dhahabu. Wewe tuna washirika wachimbaji. Sasa kaniambia, rafiki yangu, wewe nikwambie tu mambo yanavyokuwa. Tunakuwa na washirika kanisani, ni kweli ni wachimbaji. Sasa kuna viwango fulani ambavyo wanapata vihela vidogo vidogo. Yaani dhahabu unaweza kupata tu kichengachenga fulani hivi ambavyo unapata vihela vidogo vya maisha tu yanaenda tu ya kawaida. Utakula, utakunywa nini, utasoma matatizo madogo madogo. Anasema lakini washirika unawaombea ili Bwana watokee wapate dhahabu yenye thamani kubwa zaidi, lakini akiisha kupata dhahabu ambazo zitampatia kwa mkupuo mmoja milioni za kutosha, huyo mshirika haumuoni tena kanisani. Alikuwa na mke mmoja anaoa na wa pili. Alikuwa hajawahi kunywa pombe na au alikuwa mnywaji wa pombe kabla hajaokoka, anarudi kwenye ulevi. Anatapanya zile hela mpaka zinaisha. Zikiisha ndio akili inamjia tena, alafu anakuja anatubu, anarudi kanisani. Hajatoa zaka, hajatoa mchango, hajatoa sadaka kwa hela hizo alizozipata. Anaanza tena sifuri. Sasa na ndivyo ilivyo, ni wachache sana ambao akifanikiwa ni kweli anabakia na akili timamu na anaweza akafanya vitu vya maana vya kumsaidia yeye mwenyewe na kujenga ufalme wa Mungu. Si mnanielewa eh? Ina maana washirika hao hata kama unawaona kwamba ni watu wazuri, wameokoka kabisa, wamejazwa na Roho Mtakatifu, wanajiepusha na dhambi, wanaishi tu maisha matakatifu, yaani ni washirika tu wazuri, they are good people, but they are very weak. Their souls are very weak. Nafsi zao ni dhaifu kwa maana ya akili, utashi na hisia. Hawana uwezo wa kuhandle utajiri, hawana uwezo wa kuhandle mafanikio makubwa, hawana uwezo wa kuhandle baraka zinapokuja kwa wingi, hawana uwezo huo. Sasa wakati mwingine Mungu kwa kumhurumia mtu namna hii atampa tu kidogo kidogo ambacho ana uwezo nacho, maana akizidisha tu kidogo inakuwa nongwa. Bwana Yesu atusaidie. Wana TOC, tunataka Mungu atubariki sana, tuwe na uwezo tujenge, tufanye, tupande makanisa. Tuna maono ya kuzalisha mamilionea wasiopungua 100. Lakini nataka niseme hivi, hauwezi ukawa milionea katika utaratibu wa kimungu kama haujawa strong kwenye nafsi yako. Bado, yani kama bado nafsi yako ni dhaifu, hauji kuwa milionea. Kwa kama ninakupenda sana na nataka wewe uweze kuinuliwa sana katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na uchumi, ni lazima nikuombee maombi ya wewe kuwa strong nafsi yako. Neno akili kwenye Biblia wakati fulani linawakilisha nafsi. Neno akili wakati mwingine linatumika likiwakilisha nafsi. Neno akili au neno mind. Na ndio maana Paulo anapoandikia Warumi kwenye ile sura ya 12 ule mstari wa kwanza anasemaje? Wa kwanza na wa pili. Ni mstari wa pili nadhani pale anaposema kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Neno nia pale maana yake ni mind, maana yake akili. Na neno akili pale linawakilisha nafsi. Mfanywe upya nia zenu, mfanywe upya akili zenu, mfanywe upya nafsi zenu. Jamani, urejesho au nini? Yaani kufanywa upya kunakohitajika sio tu kwa roho yako, kwa maana kwamba umetubu dhambi na uhusiano wako na Mungu ni mzuri, hautendi dhambi, lakini akili yako inatakiwa ifanywe upya.
Amen.
Akili yako, nafsi yako, kwa maana ya akili, utashi na hisia zako lazima vifanywe upya, viwe renewed. Wakati Wakati mwingine huwa tunasema huo ni ukombozi wa fikra. Na neno akili tunalihusianisha na fikra, maana kufikiri kunahusisha akili yako. Tutaangalia hapo mbele kidogo tunapochambua, tutaona kitu hicho pia. Sasa Bwana Yesu atusaidie katika hili.
Amen.
Maana Mungu anataka kuachilia baraka za mafuriko, lakini akikuangalia wewe, kama ingekuwa ni kule Iringa ningesema mwanamke kama anasema mwagito, yaani akikuangalia wewe mwagito, anaona kwamba huyu yani afadhali tu awe salama, lakini nikiachilia zaidi hapa ni shida. Inakuwa ni shida. Inakuwa ni shida. Si wanasimulia hapa habari za taxi driver wa Mzee Rugurame enzi ile alipokuwa anamiliki taxi. Alikuwa mwaminifu sana na mwadilifu. Yaani alimpata taxi driver ambaye ni mwaminifu na mwadilifu, sio mwizi. Alafu alikuwa mtunzaji mzuri wa gari, anaendesha vizuri kwa uangalifu sana. Lakini yule bwana ilikuwa siku hiyo akifanya biashara akapata sana hela, kesho kazini haishi. Maana kuna kiwango fulani cha fedha ambacho hana uwezo wa kuhandle. Kwa hiyo kikizidi kidogo inabidi atumie mpaka kiishe. Alafu akili inarudi tena ndio anakuja kufuata ufunguo. Maana siku hiyo haonekani, akipigiwa simu vipi bwana, anasingizia sijui matatizo sijui nini, yaani visingizio havitakosekana. Lakini jana maana yake alipata hela inayomtosha kula siku mbili siku tatu. Ikiisha yote hiyo akili inarudi, ndio anakuja kuchukua gari anaendelea na kazi. Kuna wana TOC wako wa namna hiyo? Jamani, kati yetu kuna watu wa namna hiyo? Hebu mwangalie jirani yako. Alafu mwangalie, wewe na wewe ni wa namna hiyo ni? Wa namna hiyo ni? Mwambie sio mimi, siko hivyo bwana. Mimi siko hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nafsi ya mwanadamu inapimwa katika maeneo matano. Kuna maeneo matano ambayo tunakwenda kuiangalia haraka haraka na sitaki tuchukue muda mwingi sana, kwa sababu kimsingi vitu hivi nilishavifundisha, ni kama ninarudia tu kwa ajili ya kuvikazia. Nafsi yako au uwezo wa nafsi yako unapimwa katika maeneo matano. Eneo la kwanza sio kwa maana ya umuhimu, ila kwa maana tu ya orodha ambayo nimeweka hapa, ni uwezo wako wa kujifunza, kufikiri na ubunifu. Uwezo wako wa kujifunza, uwezo wako wa kufikiri na ubunifu. Your learning ability, your thinking capacity, and your creativity. Sasa hiyo wataalamu wanaita IQ, intelligent quotient. Sasa mara nyingi watu wenye IQ kubwa huwa tunasema kwamba wamezaliwa nayo, wana akili ya kuzaliwa. Unaweza ukawa uko sahihi, ni kweli, kwa nature tumeumbwa tukiwa tuna uwezo tofauti, lakini wataalamu wa mambo haya ya elimu wanasema ya kwamba hata wale wanaojidhani kwamba uwezo wao kwa kuzaliwa ni mdogo wa akili, bado wanatumia sehemu ndogo sana ya uwezo wao. Kwa sasa sitaki tuzungumzie uwezo wa akili kwa maana ya uwezo wa kuzaliwa nao, lakini nataka niseme hivi, kila mtu ana fursa ya kuimprove, yani ya kuwa bora zaidi. Kila mmoja ana fursa ya kuwa bora zaidi. Kitu hiki nilikusudia tukiangalia hapo mbele, lakini ngoja tu nikiguse hapa mwanzoni ili tuende sawa. Kwa mawezo hiyo unayosema IQ na maeneo mengine yote ambayo tunakwenda kuiangalia, ni kweli kigezo cha kwanza ni asili yako ya kuzaliwa, yani ile haiba yako. Lakini namba mbili ni mazingira. Namba Tatu ni neema inayoachiliwa kwako. Sasa haya tutayachambua zaidi hapo baadaye, lakini kuna vigezo viwili pale ambavyo vinajenga huo uwezo wa nafsi, ikiwa ni pamoja na hiyo inayoitwa IQ. Ni kweli kuna kigezo cha kuzaliwa kwamba alivyozaliwa huyu na huyu wameumbwa wakiwa wana uwezo unaotofautiana kiasi fulani, lakini uwezo huo unaweza ukawa improved. Na kuna watu waliodhaniwa kwamba wana uwezo duni sana, lakini walipoamua kutia bidii kwa kigezo cha pili cha mazingira. Hapa mazingira, makuzi na malezi inahusisha mpaka shule. Inahusisha umeenda shule, umeitrain akili yako kujifunza. Lakini sio tu shule rasmi au madarasa rasmi, lakini kuna kitu kinachoitwa ni kama personal learning, yani unajifunza kibinafsi. Kuna mtu ambaye anaweza kawa kwa ule utaratibu rasmi wa elimu hana madarasa mengi au sijui madigrii na nini, lakini ile personal learning, kule kujifunza kibinafsi kumemuondoa kwenye level fulani na yuko kwenye level nyingine kabisa, hata kama hana vyeti vya kuwaonyesha watu. Jamani, tuko pamoja? Kwa sasa tunapojifunza hapa, nataka tu uondoke kwenye dhana ya kwamba ukijiona kama vile wewe uwezo wako ni mdogo ukasema mimi ndio nimezaliwa hivi hivi. Sio kweli. Sio kweli. Hata kama utafanana na yule, lakini kuna namna ambavyo unaweza kuwa bora kuliko ulivyokuwa jana. Akili yako inaweza uwezo wake ukaongezeka kuliko jana, kutokana na mazingira ambayo wewe mwenyewe utajiexpose, lakini pia kwa neema ya Mungu ambayo tutachambua hapo baadaye. Kwa hiyo sasa hii IQ nimesema kwamba ni uwezo wako wa kujifunza, ni uwezo wako wa kufikiri. Sasa wataalamu kuna kitu wanaita analytical thinking na kuna wanachokiita critical thinking. Sasa vitu hivi ni vitu vya kujizoesha. Ni vitu vya kujizoesha watu. Unaizoesha akili yako kufikiri. Unaizoesha akili yako kufikiri. Kuanzia leo siku zote jiwekee mazingira ya kujizoeza kufikiri. Wakati mwingine kubali kujitenga, kubali kuwa mahali penye utulivu ambapo hapana mwingiliano wa sauti sauti na nini na nini. Yaani uwe wewe na nafsi yako wewe mwenyewe na Mungu tu. Kuna uwezo wa ndani, huwa kuna neema ambayo inakusaidia kuuibua. Unajua hata matatizo mengi unaweza kuwa unaomba Mungu akuletee ufumbuzi na ananyamaza kimya, kwa sababu ufumbuzi wa matatizo hayo uko ndani yako wewe mwenyewe. Ukitulia vizuri, ukajizoeza tu kuwa mtu wa kutafakari, kufikiri, kuchanganua. Maana sasa hapo ni mtu ambaye unaishughulisha akili kufikiri, kuchanganua. Hivyo kuna neema ya Mungu ambayo itaibua majibu kutoka ndani yaliyofichika. Kwa sababu wengi ni ma sleeping giants, yani ni majitu yaliyolala. Kwa akili ile ikiamshwa, sometimes changamoto zinaruhusiwa na Mungu ili ziichangamshe akili. Hello? Hata sisi badala ya kuitumia akili kutafuta majibu, mara nyingi tunakimbilia kwenye tunasema kujiliwaza. Utaangalia TV, utasikiliza muziki, utafanya nini. Sisemi kwamba ni vibaya, zipo nyakati tunatakiwa kujipooza, kuipooza akili, maana wakati fulani huwa unaweza kufikiri mpaka ikachemka. Kwa wakati fulani inabidi upooze hiyo akili, joto lake lipungue ili isije kama ni injili unasemaga ina noki. Unaona? Lakini usiwe mwoga wa kufikiri. Hello. Kuna mambo yanakusumbua, badala ya kuharakisha tu haraka tu nauliza kwa yule, unajua na kwa yule na kwa yule, ni mtu tu wa kutangaza shida zako na mawazo yako, unataka tu watu wengine wakutatulia. Si wakati wote utatuzi utatoka kwa wengine. Mungu atataka utumie hazina ya akili ambayo ipo ndani yako tayari. Ukitulia, Sasa creativity huwa inakuja kwa namna hiyo. Linakuja wazo. Halo, unaona? Inakuja nini? Ukiwa mtu wa kufikiri, ukiwa ni critical thinker, ni mtu ambaye unaibua uwezo wa akili uweze kufanya kazi. Zipo nyakati na ushangaa tu limekuja tu kama wazo pap. Sasa hapo kama ni kwenye ulimwengu wa biashara, sema kwamba mtu amepata nini? Wazo la biashara, business idea. Sasa business idea inafuatia baada ya hapo uchanganuzi zaidi, kwamba lile wazo utalipanua, utalichambua, utalicriticize, utafanya na nini. Sasa michakato yote hiyo ndiyo inayoitwa ubunifu, creativity. Baadaye unatokea na kitu ambacho ukikifanyia kazi kinaleta ufumbuzi kwako au hata kwa wengine, kwa jamii, kwa kanisa na kadhalika. Sasa usisingizie mimi sijasoma, mimi sijafanya nini na nini. Kwa uwezo wako na kwa kiwango hicho hicho cha elimu ulicho nacho, kuna uwezo au kuna nguvu ya akili ambayo iko ndani yako ambayo ukizoeza kufikiri, kesho yako, akili yako ya kesho itakuwa tofauti na ya jana. Kuna mtu mmoja alituchallenge hapa. Anasema ana partner wake ambaye ana elimu kubwa kuliko yeye. Lakini kuna nyakati ambapo anamchallenge huyu mwenye elimu kubwa kuliko yeye. Kwa sababu akili yake imetakaswa na Mungu. Ana uwezo wa kuchanganua vitu, ana uwezo wa kufikiri na kutoka na majawabu ambayo hata msomi anaweza akakuadmire. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Watu ambao wamekuja na ubunifu mkubwa na tukawaadmire dunia nzima, sio wote walikuwa ni wasomi wa mwisho kwamba amesoma kuliko watu wote. Wengine walikuwa ni watu ambao hata shule hawakumaliza. Alisoma fika level fulani hivi, lakini hata kumaliza shule hakumaliza. Akina Bill Gates, ukiambiwa habari ya Bill Gates hakumaliza chuo kikuu. Lakini akaona ana kitu ambacho ni lazima ashughulike nacho mpaka ndoto alionayo itimie. Anaona kuendelea kusoma atachelewa. Leo hii ni tajiri mkubwa duniani. Halo, Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo jizoeze kuwa mtu wa kujifunza. Akili huwa inatanuka na yenyewe. Ni kama ambavyo mwili, mtu ambaye anaweza kawa wa kawaida hivi, lakini akaanza kula yaani diet ya aina fulani na kunyanyua mavyuma, baadaye anakuwa na misuli na ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo huko nyuma alikuwa hana uwezo wa kuvifanya. Hata akili na yenyewe huwa inazoeshwa hivyo hivyo. Misuli na ya akili na yenyewe huwa inaimarishwa na uwezo wake huwa unaongezeka. Unakuta kwamba kesho unakuwa na uwezo mkubwa kuliko ambavyo ulikuwa huko juzi na jana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini namba 2 ni uwezo wako wa kutawala hisia na mihemko. Uwezo wako wa kutawala hisia na mihemko, EQ au yani hii ni emotional quotient. Uwezo wako wa kutawala nini? Hisia na mihemko. Tukizungumzia habari za utajiri, kama wewe si mtu unayeweza kutawala hisia zako na mihemko yako, kuna viwango vya utajiri hauwezi kuvifikia. Kwa sababu just imagine, ukizungumza watu wa zamani tunaosoma kwenye Biblia, mtu kama Ibrahimu ambaye kulipotokea ndugu yake amepata shida, Lutu, alikusanya jeshi la watu zaidi ya 300, akaenda akapigana vita na wafalme akawashinda. Watu 300 si kwamba ndio watu pekee aliokuwa nao. Hao ni vijana ambao walikuwa na uwezo wa kushika silaha na wakapambana. Wengine waliachwa kutunza mifugo na kufanya shughuli zingine. Sasa fikiria huyu mtu jumla alikuwa na watu wangapi nao wamiliki? Jamani, watu 300 si ni kijiji hicho? Tena kijiji kikubwa. Sasa yani na hawa ni wanaume tu 300 ambao sasa hawajahesabiwa wake zao na watoto wao. Wanamilikiwa na mtu huyu mmoja. Sasa ujue kwamba hawa watu kila mmoja ana haiba yake. Wengine wakorofi korofi, wengine wa hivi wa hivi. Aliwezaje kuwaenda watu wa namna hiyo? Angewezaje kuwaenda watu wengi namna hiyo?
Kama sio mtu wa kutawala hisia na mihemko. Kwa maana hata biashara inapokuwa inahitaji watu wengi zaidi wa kusaidia. Unatengeneza mfumo ambao utaendeshwa na watu, na watu hao ni wanadamu wenye tabia mbalimbali, wana strengths and weaknesses, yani wana maeneo ya nguvu na wana maeneo ya udhaifu. Maana yake zipo nyakati utatakiwa kuchukuliana nao, kuna nyakati utatakiwa tu kuwavumilia, kuna nyakati kuna vitu yani otherwise utakufa pressure tu mapema, utakuwa unafanya maamuzi kwa kutumia hisia na mihemko badala ya kufanya uamuzi baada ya kufikiri vizuri. Kwa mtu ambaye anafanya maamuzi au anachukua hatua fulani za kimatendo kwa msukumo tu wa hisia na mihemko, hawezi akafika kwenye level fulani za mafanikio. Na hili lina apply kwenye maeneo yote ya mafanikio ya mwanadamu, hata kwenye huduma.